Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Yake unapotokea tatizo kama hili ni collective decision, yani Yanga, Simba, shirikisho, wizara. Isitokee kwamba dictation tu imetokea kwamba huu mchezo uchezwe saa 1. Watu watahitaji kujua sababu kwa nini mchezo uchezwe saa 1. Je, tulikaa kukubaliana kama wadau wa mchezo husika? Young Africans yeye huenda kupata hiyo taarifa kwa usahihi, anasema okay, mchezo unaenda saa 1 kwa sababu zipi? Sawa sawa, hiyo ni match delay kwamba tunachelewesha mchezo, lakini sababu lazima zitoke. Nimekupa mfano wa Uingereza, walikaa kama vilabu vyote na wahusika na kufikia maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo ilitakiwa maamuzi ya pamoja. Sasa madhara yake ndo kama haya ambayo yametokea, madhara ya kiuchumi, lakini pia tunaweza tukachukulia kama kitu cha kawaida sana, lakini inaweza ikasababisha matatizo kwa miaka miwili mitatu mbele, watu kwenda uwanjani, watu kuupenda tena huu mpira wa miguu ambao tunafanya kazi kubwa zaidi ya kuitengeneza ile brand. Mimi labda tu nikupe mfano labda wa mwisho. Afrika Kusini, mechi kati ya Pirates na Kaizer Chiefs inaitwa Brand Soweto Derby. Ni brand ambayo watu wameinunua, wizara ya utalii, yani wameichukua kama brand. Wanalipia visa zinalipwa, watu wanatokea nchi mbalimbali kuja kuitazama. Baada ya hapo wanaenda kutalii Afrika ya Kusini, yani wanazunguka kwenye vivutio vya kiutalii, Brand Soweto Derby. Sasa wenzetu wanapiga hatua kwenye mechi kama hizi ambazo zinatengeneza nafasi kimataifa, sisi huku tunaahirisha mchezo, tunasogeza mbele mchezo. Wana point kubwa Yanga, labda pia hata wizara wana point, lakini taarifa ilibidi kuwepo kwa sababu pia hata michezo kama hii Priska, watu wanaweza kusema mbona ilikuwa saa 11 imepelekwa saa 1, kwa nini wasingecheza? Lakini pia kwa mpira wa kisasa kuna vitu vya food and nutrition. Mchezaji ana chakula ambacho anapaswa kula masaa kadhaa kabla ya mchezo. What if kwamba walikula hivyo vyakula kabla ya mchezo? Lakini pia muda wa mchezo una determine wachezaji wale chakula gani. Game inapigwa saa 11, mtu anajua wachezaji wangu wanatakiwa wale chakula hiki, saa 1 wanatakiwa wawe katika hali hii. Kwa hiyo hata kiufundi pia ilikuwa na athari kubwa, na matokeo yake ndo kama haya ambayo tunazungumza. Mimi naona kabisa kumekuwa na mkwamo mkubwa, na changamoto ni kwamba inapotokea mistari, yani kila mtu ana mstari wake na namna ambavyo anatakiwa twende, maana yake ni chain. Yani Priska nikusikilize, Coutinho nimsikilize, mimi unisikilize. Yani a tiny drop of water from the mighty ocean, tone moja la maji ndio linalotengeneza bahari.
Coutinho, kwa mujibu wa kanuni ukizisoma hapo na kuzitazama, Yanga wamefuata kanuni na taarifa zinazoitwa taarifa za kiusalama inapotokea swala hili, hizi tunafahamu moja kwa moja zinaihusu serikali. Na kwenye mazingira kama haya, ni nani anayepaswa kutoa taarifa hizo? Coutinho, ni TFF, ni wizara yenyewe ambayo inaiwakilisha serikali, ama ni club, ama ni bodi ya ligi? Kwamba ni vitu ambavyo sio vigeni. Huwa serikali ina uwezo wa kuahirisha mchezo pale tu ambapo inajiridhisha kuna mazingira ambayo si salama kwa mchezo kufanyika.
Unajua Priska, shida ni bado tunajadili mambo mengi sana kwenye dhana, sio? Tunajadili mambo mengi kwenye dhana na ndio bahati mbaya, kwa sababu wengi hatujui nini kilikuwa nyuma ya kuahirishwa kwa mchezo, zaidi tu ya taarifa ya TFF ambayo ilikuwa imesema ni maelekezo, sio? Kwa hiyo inakuwa vigumu kuweza kusema ni kipi gani hasa, kitu gani kilichopelekea mchezo kuahirishwa, umeona? Lakini mimi napingana na watu wengi sana kwa sababu moja, kwamba watu wengi wanailaumu TFF kwa sababu maybe ni baba wa soka Tanzania ama msimamizi mkuu wa soka Tanzania, sio? Lakini taarifa yake ukiisoma inaonyesha ni kwamba alikuwa hana namna, umeona? Yani nikapokea maelekezo fanya hivi, yeye akaamua kufanya, si kama unanielewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inanirudisha tu kwenye swala ambalo nimewaambia watu wengi hata ambao nimekutana nao kabla kuja studio.